Kusanyika siku hii ya leo mahali hapa kutembelea bwawa hili la Kidunda ambao ni miongoni mwa vyanzo vya maji ambavyo ni 283 ambavyo vinasimamiwa na Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Bwawa hili litapata maji ya kutosha katika misimu yote, na bwawa hili litakuja kuwa mkombozi hasa kipindi cha kiangazi, mkizingatia kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto kidogo kwa mto wetu Ruvu ulipopungua maji kidogo, kuna baadhi ya wenzetu ikiwemo DAWASA na maeneo mengine walipata changamoto ya maji, lakini uwepo wa bwawa hili sasa utakuwa ni mkombozi kwa asilimia kubwa. Lakini pia uwepo wa bwawa hili sasa unahitaji jitihada nyingine ziweze kufanyika ili iweze kuwa bwawa endelevu, ikiwemo kuhakikisha kwamba bwawa hili linatunzwa kwa kulitangaza kuwa eneo tengefu. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa mabirika ya kunyweshea mifugo kama nilivyoongea awali. Pia tumeshajenga mabirika 29 kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mifugo yetu inapata maeneo halisi ambayo itaweza kunyweshewa mifugo na wasipeleke mifugo yao mtoni.
Bwawa hili kama ambavyo tunavyoiona ujenzi unaendelea, na hadi kwa sasa tuko zaidi ya asilimia 27 ya utekelezaji wa bwawa hili. Na bwawa hili lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 190 au mita za ujazo milioni 190.
Kwa muda mrefu sana vyombo vya habari vilikuwa vikiandika juu ya ukame, mgao wa maji, upungufu wa maji katika jiji la Dar es Salaam, lakini mara kwa mara vilikuwa vikirejea kwamba suluhisho la tatizo hili la maji katika jiji la Dar es Salaam na mikoa jirani ni ujenzi wa bwawa la Kidunda. Lilifanyiwa utafiti wa kwanza mwaka 1961. Halikupata kujengwa, liliendelea kuwapo, likawa kwenye vitabu na maandishi, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, baada ya vyombo vya habari kuendelea kuandika consistently kwamba haya maji yanayotoka kwenye visima 7% hayawezi kutosheleza uhitaji, serikali ikaamua kujenga mradi huu ambao ni ukombozi wa muda mrefu kwa jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba pale mradi utakapokuwa umekamilika kama alivyosema CEO Juni mwakani, ina maana swala la mgao wa maji Dar es Salaam hadi hapo idadi ya watu itakapokuwa imeongezeka itakuwa ni historia, kwamba mto Ruvu ambao unatoa 87% ya maji utakuwa hauwezi kupungukiwa maji, maji yatakuwepo muda wote.